Mwana HAS_BILLION Kajala final amepata ya time ya kuweza kuona kile ambacho Harmonize alikiposti, na Kajala ni mrembo mtumiaji wa mtandao wa Instagram. Harmonize naye pia bila kuficha ficha imembidi aweze kupost kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambia wadau, ambapo wengi wameamini kwamba Kajala ndo mtu ambaye alikuwa amelengwa. You know kwamba Kajala ni mrembo pekee ambaye ametoka kwenye mahusiano na Harmonize, na Harmonize alitangaza rasmi na kusema kwamba ameumia sana kumkosa yule mrembo, kwa sababu tangu Zilipendwa, wimbo ambao DiamondPlatnumz aliweza kuimba yeye, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, kipindi kile, moja kati ya mistari ambayo kwa upande wa Harmonize aliweza kuitaja ilikuwa ni Paula na Kajala.
Welcome to my
Kwa hiyo alikuwa tayari ni mtu ambaye alikuwa anamfuatilia Kajala, alikuwa anampenda Kajala, and the love was true. Ilikuwa ni moja kati ya mambo yalikuwa yanaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Story kamili kuhusiana na Harmonize kumpata mpenzi mpya inakuja, yani kupitia hii video utaisikia, lakini kwanza nianze na kile ambacho Kajala yeye amekifanya, kwa sababu inawezekana hujapita kwenye akaunti yake ya Instagram, inawezekana hujaona lolote lile kuhusiana na kile ambacho kwa upande wake ameweza kukizungumza. Hizi posti za Kajala ndo zimeleta mashaka kwa wana HAS_BILLION. Cha kwanza ambacho aliweza kukiandika, aliandika hivi: vibe alone until when you are vibed.
Welcome to my class.
Sasa hii vibe alikuwa anamaanisha valued, until when you are valued, yani bwana, jitafutie furaha peke yako mpaka pale ambapo utathaminika. Ilikuwa ni neno la kwanza kabisa, lakini neno la pili ni hili hapa pia. Kajala aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: learn to be okay without not being invited, included or considered. Yaani jifunze kuwa sawa hata kama hujaalikwa, hujajumuishwa na hakuna mtu ambaye ametambua uwepo wako. Maneno hayo wadau wamewaunganisha moja kwa moja na maneno ya Harmonize, ambaye naye kwa upande wa Harmonize aliweza kuandika ujumbe mzito. Sasa mimi naomba nianze kabisa mwanzo namna ambavyo Harmonize imekuwa akampata mrembo mwingine wa kizungu na ni kutokea nchini Marekani, ambapo alikuwa anaendelea na show zake. Kama hii video umekutana nayo mwaka 2022, ilikuwa ni mnamo mwezi Novemba mwaka 2021, na nisikusaulishe ilikuwa ni mnamo tarehe 13 siku ya Jumamosi, Harmonize ndipo alipothibitisha kwamba amepata mrithi wa Kajala. Sasa kwa upande wa kile ambacho Harmonize amekifanya mwanzo hadi mwisho iko hivi. Naomba niseme kwanza hongera nyingi zimwendee Harmonize popote pale alipo this time around kutokea nchini Marekani ambapo ndipo anapopatikana. Video hii unaweza kawa umeipokea mwaka 2022 ama 2023 ama 2024 na kuendelea. Nikwambie tu ya kwamba mwaka 2021 ilikuwa ni Novemba, yani mwezi wa 11 kwa majira ya dunia hii, ilikuwa mnamo tarehe 13 Novemba siku ya Jumamosi, Harmonize alitangaza rasmi kumpata mpenzi mpya ambaye huyo amekuja kulirithi penzi la aliyekuwa mpenzi wake. Anamzungumzia Kajala ambaye sasa hivi ni mwanamke ambaye yupo single, hana tena mpenzi kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma.
Welcome to my class.
This time around Harmonize naweza nikasema kwamba ametangaza rasmi ya kwamba amepata mpenzi wa maisha, yule ambaye kwa upande wake alikuwa anamhitaji, na ameweza kutumia akaunti yake ya mama zaidi ya mtandao wa Instagram pia kuweza kuthibitisha wana HAS_BILLION ya kwamba yo, I got the queen now, I have someone who will fulfill my dreams, lakini pia have someone who will bring my happiness more than how they thought. So ni moja kati ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Siku ya jana tulikuwa tuelewelewe Harmonize amepatwa na nini. Najua penzi jipya huwaga linachanganya sana. Akiwa Dar es Marekani aliweza kushare na sisi namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea kutokea kule, na kwa baadaye Harmonize alishindwa kuvumilia zaidi, akaenda mbali, ikambidi pia aweze kumpiga picha, na alimpiga picha wakati anaangalia picha ambayo walikuwa wameipiga yeye pamoja na Harmonize. Na mara baada ya kuweza kuipiga ile picha, yule mrembo akawa ameishika na Harmonize akakaa kwa nyuma, then akaifotoa. Na kupitia hii video pia mnaweza mkawa mnaona kuna picha ambayo Vinaonekana vidole vya mwanamke, especially warembo ambao wanatengeneza kucha. So ametengeneza kucha fulani hivi rangi ambao unaweza kuwa unaiona inaonekana kama silver kwa ndani, lakini pia wanawake wanafahamu zaidi wakitazama hii. Warembo, hebu tuambieni bwana, hizi kucha za mrembo ni kucha za aina gani? So akawa ameshare na sisi hii, lakini pia HARMONIZE za kuishia hapo kushare, akashare mpaka maneno akasema what a memory. Da bwana, ni memory gani hii ambayo ninaipitia? Memory nzuri ya maisha yangu. Unajua pia tunasemaga wanaume mara nyingi huaga mara nyingi akimpata mtu ambaye anampenda, kiukweli kabisa hawezi kujielezea, na upendo ambao anakuwa nao ni upendo ambao hauwezi kuelezewa kawaida. And at this moment pia kwa upande wa HARMONIZE ndo moment ambao pia anaipitia, anashindwa kujizuia, hawezi kuficha, anaweka mambo yote wazi kuhusiana na mpenzi mpya ambaye amefanikiwa kuweza kumpata. What a memory. So moja kati ya moment ambazo nimepata time ya kuweza kukutana nazo. Lakini pia Mwana HAS_BILLION baadaye pia aliweza kwenda mbali zaidi na kuweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba sasa huyu tu sio mrembo kama ambavyo tunaweza tukawa tunadhani kawaida, especially mara baada ya kuweza kuona kwenye mitandao ya kijamii tunaweza tukachukulia poa na tusiweke zile consideration kubwa like yo they are in love. Jamani ye, aliyemtaka akapatikana. Unajua inakuwa ni ngumu sana, lakini this time around HARMONIZE ameweza kuja mbali zaidi na kutuelezea uhalisia kwamba bwana, mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji sasa hivi amempata, na hata yeye mwenyewe ameweza kuandika akasema, finally I have the woman of my life, hatimaye ninaye mwanamke binti wa watu, mrembo wa maisha yangu. Na ameweza kushare na sisi kutumia akaunti yake hiyo ya Instagram. Nikasema sina budi pia kuweza kushare na Mwana HAS_BILLION pia aweze kutambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na this time around sasa hivi nadhani mziki pia unaweza ukawa ni mkubwa. Yaani mziki wa HARMONIZE unaweza ukaenda viwango vingine vikubwa tu kwa hili tukio ambalo atakuwa amelifanikiwa, tunasema amelifumania. Kwa sababu naambiwa mziki wa HARMONIZE by the time alipompata KAJALA pia tuliona mafanikio yalikuwa ni makubwa mpaka Afro East ikawa imetoka, ANGELLA akawa ametambulishwa. Lakini pia hata kwa wanaume ambao walishawahi kufanikiwa kumpata mwanamke ambaye ni mwanamke wa ndoto, mwanamke ambaye anazitunza ndoto za mwanaume, lakini mwanamke ambaye pia ana uwezo wa kukufanya uweze kupambana na kupambanua baadhi ya vitu. By the time pia unahitaji kupotea kidogo na kurudisha, ilikuwa ni hivyo, wana uwezo wa kusimama na kuweza kusimulia pia kwa upande wao ya kwamba yes, ukimpata mwanamke ambaye ni sahihi, mbona dunia unaweza ukahisi kama vile imetawaliwa na wewe tu, mpaka washikaji zako wa kiume wote ukaona like hawafai tena. Lakini pia mashosti zako, mashoga zako, wale warembo fulani ambao umekuwa nao mara nyingi ukibadilisha nao mawazo, ukicheza vikoba na vitu vingine, pia wakaonekana pia kama hawafai. And that is life. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia kwa upande wa HARMONIZE this time around anakuambia finally I got a woman of my life, I get a woman of my life. So unaweza kuona kwamba yani haambiriki, hadanganyiki, hakuna ambacho unaweza kumwambia tena. This time around tayari ameamua kuturizana na mwanamke mmoja, lakini pia mwanamke ambaye yeye anaona kwamba atamfaa kwa ajili ya ndoto zake za hapo baadaye. Lakini pia Mwana HAS_BILLION itoshe kusema kwamba hakuna HARMONIZE bila kuwepo ex wake Sara. HARMONIZE amefungua Konde Gang kwa sababu ya uwepo wa ex wake Sara. HARMONIZE amekuja kukua kimziki pia kwa sababu ya support kubwa ambayo Sara alikuwa anaifanya. Nakumbuka Sara pia ni miongoni mwa warembo ambao nimekutana nao mara kadhaa wakati wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba HARMONIZE anafika mbali. Walienda pia kuweza kuandaa pia matamasha Mlimani City, of course kuna baadhi ya event ambazo HARMONIZE aliwahi kuzifanyia pale. Sara alikuwa pale, yani she was there kuhakikisha kwamba anaenda mbali zaidi. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine HARMONIZE anajikuta kwamba anakutana na mtu ambaye ana uwezo kumpeleka mbali zaidi kimziki, especially anapomtengenezea comfort zone nzuri, na sio comfort zone tu, anapomtengenezea mfumo ambao una uwezo kumfikisha mbali. Kwa hiyo anakuwa anaenda pia mbali zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo pia Mwana HAS_BILLION hauna budi kuvinoti, and this time around HARMONIZE akitua Bongo, najaribu kuimagine ni kwa namna gani ambavyo kama atatua na huyo mrembo watu watampokea. Konde Gang Wale watu ambao ni mashabiki wa HARMONIZE damdam kabisa, ambao amekuwa akimfuatilia karibia kwenye kila jambo ambalo alikuwa akilifanya, basi najua kwamba itakuwa ni moja kati ya moment nzuri sana kwa upande wao. Yaani wataspend hiyo time kuweza kushare na yeye hiyo furaha. Lakini pia kama mnakumbuka, HARMONIZE huwa na tabia ya kupeleka watu nyumbani kwao. Tuliona Sara alimpeleka mpaka Chitohori, tuliona pia Sara alimpeleka uwanja wa Nangwanda, Sara alimpeleka pia bichi za Mtwara, Sara alikuwa anapelekwa Zanzibar, Sara alipelekwa karibia kila sehemu, mbugani ndio usiseme. Kwa hiyo kulikuwa kuna life fulani ambayo alikuwa anaishi ambayo karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi nzuri ya kuweza kuyaona yale maisha ya HARMONIZE enzi yuko na Sara, hawezi akatamani Sara kutoka sehemu ya maisha ya HARMONIZE. And this time around sasa hivi amepata pia mrembo, chombo kipya mjini, yani amepata mrembo mpya mjini, and we expect pia kwamba the life will be like yes, this life, this life baby. Yanakuwa ni maisha ambayo watu wote ambao walikuwa wanajaribu kuzungumzia basi watakuwa wanazungumzia kwa ukubwa zaidi. Tutegemee pia kumuona akitua Dar es Salaam, I can't imagine itakuwaje. Tutegemee pia kumuona tour zikifanyika za mapenzi Bagamoyo, zikifanyika za mapenzi Zanzibar, zikifanyika kwenda Mtwara na sehemu zingine pia, na supplies za kwenye stage ambapo tulikuwa tunaona mara nyingi sana alikuwa anapelekwa kwenye stage, anatambulishwa mbele ya mashabiki. Yalikuwa ni sehemu ya maisha ya HARMONIZE, and this time around sasa hivi amefanya hivyo, amepata mwanamke wa ndoto, amepata mwanamke ambaye ataijenga future yake na yeye. Mimi kazi yangu of course itakuwa ni kuhakikisha naendelea kukuweka karibia na update zote kuhusiana na HARMONIZE na huyu mpenzi wake mpya ambaye amemtangaza leo ya kwamba ndo bebe baby. Mimi kazi yangu itakuwa ni hiyo. Cha kufanya mwana HAS_BILLION, wewe hakikisha unakuwa karibu na sisi. Hakikisha umekuwa sehemu ya HAS_BILLION, ikiwezekana umesubscribe kabisa, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na mimi nakuahidi hakuna story ambayo itakupita kuhusiana na huyu mwanamke mpya wa HARMONIZE.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.